Chanjo ambayo wamepewa, kuna chanjo ile ya kawaida ya foot and mouth, na pia kulikuwa na chanjo nyingine ambayo wameweka ili wakaweze kutibu wanyama hawa. Na sio shirika tu, hii ni government, hii ni county government vaccination. Kwa hivyo sio shirika lenye liko mbali na ile idara inayohusika na mifugo. Na baada ya kuchanjwa they started developing, wakaanza kuwa na madhara, wengine wakawacha kula, wengine wamekuwa mimba, wameafya mimba, na wengine wamedhoofika tu completely na wanakufa at almost the same rate. Wale ambao wameathirika ni zile tu ambaye zimechanjwa. Wale ambao hawakuchanjwa hawajaathirika. Temperatures, hali ya joto inainuka mpaka inaenda juu kabisa zaidi ya karibu 40, na wanakuwa pia na hali ya kama vinonda vinonda hivi. Tumeathirika na nafikiri matibabu waliotumiwa hawa mbuzi kwa chanjo ambayo imewafanya wengi wamekufa.
Tunauliza pahali dawa ilitoka ilikuwa namna gani, imeenda na mbuzi zetu. But right now what we need is compensation from the people who offered this vaccine.